Nitamlinda kama mboni ya macho yangu macho. Jike la Simba hapa, queen of the best melody, no one comes to compare with me. Niite Isha Mashauzi. Unaangalia RFK Online TV, usikose.
Leo tuko katika kata hii ya Ilonga katika jimbo hili la Ulanga.
Yaani hapa kata Ilonga changamoto kubwa unani barabara, umeme, maji.
Atutengenezee daraja, atengeneze barabara, atetee haki za kina mama.
Tarehe 28 mwezi wa 10 2020 ni siku ya kwenda kupiga kura. Sasa wewe leo ukirudi nyumbani, angalia kile kichinjio chako. Wewe kiambia wewe kichinjio kaa hapa tarehe 28 mimi sitaki maneno. Umeelewa eh? Mimi binafsi namuombea kura Rais John Pombe Magufuli, Salim Hasham na Diwani Habiba. Napiga magoti mbele yenu nikimaanisha ya kwamba maendeleo ya kweli yanatokana na sisi wenyewe.
Mwenyekiti amesema kuna mgombea amesema kwamba kama mtampa ridhaa atanunua nini? Boti. Ni diwani, si ndio? Tena wa upinzani. Sasa ndugu zangu, nyinyi mnafuatilia, niambie barabara zote zilizojengwa Tanzania zimejengwa chini ya chama gani? CCM oye! Vivuko vyote vilivyonunuliwa katika hii nchi vimenunuliwa na chama gani? Madaraja flyover tuliofika mjini Dar, Ubungo, Tazara yamejengwa na chama gani? Upinzani amejenga barabara. Nauliza mbunge yupo? Nitoe tu mfano mdogo. Wakati tunakuja, wakati wa kampeni hii barabara ilikuwa haipitiki. Uongo kweli? Nani ameiburuza hii barabara? Ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunaambiwa ndege zimenunuliwa ngapi? 11, si ndio? Zimenunuliwa na nani? Tena kwa bahati mbaya wapinzani walikuwa wanapiga kelele ununuzi wa ndege. Uongo kweli? Lakini kila siku tunaona hata kwenye kampeni zao wanapanda zile ndege wanakwenda kuomba kura. Makofi kwa Magufuli. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sina shaka Magufuli anatosha miaka 5 tumuongezee. Kwa nini tumuongezee? Kutokana na mambo mengi makubwa aliyofanya. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, bila kupoteza muda, tarehe 28 tuhakikishe kwamba kura zote za urais tunampa Rais Magufuli, kura za ubunge tunampa ndugu yetu Salim Alaudin Hasham, lakini kura za udiwani tunampa mama yangu Habiba Katundu.
CCM oye! Magufuli! Msije mkahadaika na vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani vitatuhadaa. Hapa Ilonga wapo watu wawili wamejitokeza kwa tiketi ya CUF na nyingine Chadema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako mbele ya jukwaa hili naomba nitumie muda huu kuzungumza habari za vyama hivi, na naomba watu wasije wakanichukulia vibaya. Kuzungumza maneno haya CUF na Chadema kwenye jukwaa la CCM si vibaya, kwani hata misikitini na makanisani huwa wanamtaja shetani. Huenda sisi wana CCM, Chadema na CUF ndio wakawa mashetani wetu mahala hapa. CCM oye! Wao ndio mashetani wetu. Hebu jiulize, uongozi tunatafuta diwani, mbunge na rais. CCM imekuwekea Rais Magufuli. Hivi Magufuli na mgombea wa Chadema wa urais nani anapigwa? Hivi leo hii unaweza ukamshindanisha Lissu na Magufuli? Lissu amefanya kitu gani cha ajabu kwenye taifa hili hata astahili kupewa urais? Na mimi niwaambie ukweli, wana Ilonga, Salimu ndio mbunge. Nyinyi hapa mumkatae, mumtake, Salimu anakwenda kuwa mbunge. CCM oye! Salimu anakwenda kushinda ubunge jimbo la Ulanga asubuhi na mapema. Kama nyinyi wana Ilonga, tukaangalia kwenye data zetu tukaona Salimu alipata kura chache Ilonga. Salimu usiogope, vaa miwani ambao.
Usiangalie Ilonga, kuna sehemu nyingi watu wanakukubali, watu wanataka wakuone Salimu unafanya nini maeneo ambayo wao wanakukubali. Tunayo mama yetu Habiba. Ni wakati ambao tumepata mgombea bora wa udiwani kuliko kipindi chote. Ni nyinyi wenyewe mshindwe kumtumia huyu mama.
Tukiwachapa mapema, tukiwachapa mapema.
Wakina mama mpo? Vijana je? Tupo. Piga kelele kwa Magufuli. La pili, napenda kusema kwamba Wanaulanga safari hii tumepata jembe, lakini hilo jembe lina shoka. Kwa nini nasema jembe lina shoka? Sisi tuna bahati sana mwaka huu, sidhani kama imeshawahi kutokea kwa historia miaka iliyopita. Ili jembe ambaye ndio mheshimiwa wetu Salimu Alaudin Hasham ana shoka. Shoka ni mke wake. Jamani, tumepata mama. Pigeni kelele kwa mama mheshimiwa mtarajiwa. Lakini vile vile napenda kumwombea kura za dhati mama yangu Habiba Abdalla Katundu. Wote mnamjua mama ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo naombeni Wanailonga tusikuje kubadilishwa wala kuhadaika kwa namna yoyote ile.
Chaguo la wana Ulanga, Salimu wana maneno hapa kazi tu, kura kwa CCM hapa kazi tu. Salimu wana maneno hapa kazi tu, kura kwa CCM hapa kazi tu. Sema chukua unaweka wa, tena chukua unaweka wa, wanangu chukua unaweka wa, kina mama unachukua unaweka wa, au wote kipenzi cha wana Ulanga, tena hana mpinzani. Chaguo la wana Ulanga, kura yangu nampa. Kipenzi cha wana Ulanga, tena hana mpinzani.
Kila mtu anaijua boti, si ndio? Katika mto wetu pale itawezekana kukaa boti. Alafu ikiharibika naye anatengeneza au yeye atakuwa anakuja kutengeneza? Mashina gahamna. Matatizo mengi ya hapa pia nayafahamu. Na mimi ni mwana Ulanga. Na mlonge nena mzungu nena mzungu ndili jamani. CCM safi. Safi. Tatizo lile haliwezi kuisha hapo bila daraja. Mtu anakuambia ataleta boti. Kweli? Haiwezekani. Vitu vingine hivi anakuja, msidanganyike jamani. Wale wanaokuja wanaongea ongea, hakuna maendeleo yanapatikana nje ya CCM. Na mimi niwaambieni ukweli kabisa, aliyenishawishi mpaka mimi kuingia kwenye siasa ni Rais Magufuli peke yake. Nikajitathmini, nikaona na deni la kuwalipa wana Ulanga kwa sababu mimi nimetokea hapa na yule mzee anahitaji watu sahihi wa kuwasaidia. Na niwaambie wajumbe waliokuwepo tarehe 21 mwezi wa 7 pale Kasita hawakukosea kufanya uchaguzi huu. CCM oye! Au walikosea? Hawakukosea. Lengo langu ni kuleta maendeleo kwa kushirikiana na madiwani na rais wetu mpendwa kwa ajili ya kuleta maendeleo katika jimbo hili. CCM oye! Magufuli! Nikisema CCM unasema wacha kazi iendelee. Wana mipango mingi bado, CCM wana mipango mingi. Atakayechaguliwa kutoka hapa ataenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wao kazi yao kila siku ni kupinga. Sasa mkimchagua ataenda kupinga, maendeleo hapa hayatapatikana. Na niwaambie, Kalibwagila bila nyanya chungu na bamia haiendi. Sasa Kalibwagila ni rais wetu, sawa? Bamia ni mimi, nishajichagua. Nyanya chungu atakuwa mamangu Habiba pale. Sasa mkitaka kujichanganya, mtoe nyanya chungu mweke vitunguu maji. Hakuna kitakachonoga, dona haliwezi kwenda. Sawa sawa? Ndio. Tunayo matatizo mengi sana.
Ambayo tunatakiwa tuyatatue.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025 tumeweka barabara yetu ya kutoka Kilombero mpaka Ifakara itajengwa kwa kiwango cha lami, na ni ahadi mimi ndio kwenda kupush, nitagombana nao, nitafanyaje kuhakikisha hiyo barabara inafika Mahenge. Yule mtu si mnapata taarifa zake, anaitwa Lijua Likali. Sasa hivi karudi CCM, kapiga mahesabu kaona haiwezekani. Kila akienda kupiga kelele kule hasikilizwi, kila akienda kupiga kelele hasikilizwi, akasema ngoja nirudi. Sawa sawa. Na rais hakuwa na hiana. Barabara kutoka Kilombero mpaka Ifakara inajengwa kwa kiwango cha lami sasa hivi, na japo anajua kabisa kwamba hawakumchagua, awe na mapenzi gani zaidi haya. Na hizo ndio sifa za kiongozi. Kiongozi ni yule ambaye ana mapenzi kwa watu wake na kuwajumuisha watu wote kwa pamoja kwa ajili ya kuleta maendeleo bila kubagua chama, dini wala ukabila. CCM oye! Maendeleo hayana chama, hayana kabila, hayana udini. Sisi wote ni kitu kimoja, na ndicho kitu ambacho mwalimu wetu alifanikiwa, na maana leo mpaka leo tuko na amani katika nchi yetu. CCM oye! CCM ndo baba lao, si ndio? Magufuli baba lao, Salimu baba lao.
Mafiga matatu yapatikane, diwani awe na mawasiliano mazuri na mbunge wake ili kwa ajili kuleta maendeleo. Mimi na uwezo wa kupeleka kule. Haya, katikati hapa tumemweka mtu mwingine, Habiba sawa, amempitisha, amekuja kitu kingine hapa ambapo hawezi kukuunganisha wewe wala kule, amekaa katikati. Yaani sawa sawa na ile tochi ya beti tatu, katikati umeweka gunzi. Umeelewa?
Ndio.
Tochi ya beti tatu, alafu katikati ya beti ya kwanza unaweka, alafu kachukua gunzi ukaweka, alafu unachukua beti nyingine unaweka. Tochi haitawaka hata kufanyeje. Msije mkapotea.
CCM oye! Magufuli safi! Wapiga picha wapige kwa ajili ya kuweka kumbukumbu. Nani anataka Magufuli? CCM oye! Rais ni nani tarehe 28? Mbunge ni nani? Na diwani wetu?
Mbunge ameongea mazuri tuliyoyataka ameyatamka, hasa kubwa tu daraja, na pamoja na kumalizia umeme. Si mheshimiwa mbunge, umeme hatujaunganishiwa. Kipande cha kutoka Mbalaganga kwenda Ngongo hakuna nguzo za umeme hata moja. Kutoka shule ya msingi Chigandugandu kwenda Nanungu hadi Luombero hatujawekewa na kuwashiwa umeme, laini ndogo hakuna. Nasema hayo mheshimiwa mbunge, naomba uyafuatilie yote. Tarehe 28 Magufuli kula ya ndio, Salimu Almas kula ya ndio, Habiba Katundu kula ya ndio. Asanteni sana.
CCM oye! Tumeongozana pia na diwani wa viti maalum.
Nimesimama hapa mbele yenu ni kwa ajili ya kuwaombea kura tarehe 28, kura kwa Magufuli, kura kwa Salim, kura kwa Habiba. Tusionje sumu kama walioonja Ketaketa na Mbuga. Sasa hivi hali mbaya mbaya, wamejengewa daraja, daraja limekuwa kama mtumbwi, hata ukipita una mashaka takufa sifi. Kwa hiyo hii hali tusiipate sisi. CCM oye! Asante.
CCM oye! Magufuli! Magufuli! Ukimwona Salimu, ukimwona Salimu, tarehe 28 ikifika, tiki kwa Magufuli, tiki kwa Salimu, tiki kwa Habiba. Tume tuwatumikie Ulanga mpya.
Huyu jamani ndo ananijua kuliko nyinyi, awahakikishie.
Wakati Salim anapita kuomba kura, na mimi napita kuomba kura, kwa sababu kuna jeshi kubwa la wamama litakuwa linaniangalia na sitowaangusha. Mkimpa ridhaa ya kuwa mbunge katika jimbo la Ulanga, Salim Alaudin Hasham, Basi na mimi nitawatumikia kama mke wake. Wakati tunajifunika shuka, namwambia matatizo ya wamama wa Ilonga. CCM oye! Wanawake tunaweza. Na akifanya masiara msimu ujao namkata fununu. Asanteni sana.
Hapa tupo kabisa katika viwanja hivi vya Ilonga tukiwa na wananchi mbalimbali tukiwasikiliza.
Sera zitoa mheshimiwa mbunge mtarajiwa ziko vizuri na tunaamini atazitekeleza. Hata pia diwani wa viti maalumu mpaka kumwombea kula rais, wote wameongea vizuri, hatuna shaka nao viongozi waliokuwepo watatuletea maendeleo katika kata yetu, yani kijimbo mpaka taifa pia.
Mimi nimejipanga kuwachagua viongozi ambao watakaotusaidia katika maisha yetu ya kila siku, ikiwa mbunge wetu Salim Alaudi Hasham tamchagua, lakini pia Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli tamchagua, na diwani wetu ambaye Mama Habiba Katundu tutamchagua.
Nitawatekelezea yale yote yanayofaa kwa kupitia mwanamke. Nitajali kwanza mwanamke anahitaji nini. Kwanza kumtua ndoo mwanamke kichwani, hili nitalitekeleza. Lakini na tuna kero kubwa si wanawake, hasa kuwahitaji wale wataalamu wa ujasiriamali tuwalete, maanake hata anapopata mikopo ya halmashauri anaipeleka shamba, mwishake zao linakufa, anashindwa kulipa.
Nawashukuru sana akina mama na wananchi wote. Naona kampeni zimeenda vizuri. Mungu atatusaidia, tutashinda. Itakapofika tarehe 28, nawaambia wanawake wote wahamasike. Itakapofika saa 1 kamili wawe kwenye vituo ili wawe waanze kupiga kura za rais, za mbunge na madiwani wote.
Nikiripoti kutoka hapa, naitwa Luti Mateleka wa RFK Online TV. Asante, Mungu hawabariki.
Nilompata nitamlinda kama mboni ya macho yangu macho. Jike la Simba hapa, Queen of the best melody, no one comes to compare with me. Niite Isha Mashauzi. Unaangalia RFK Online TV, usikose.